Alimamu Tirmidhi na Alimam Ibnu Majah na Alimam Ibnu Hibban kutoka kwa Asayida Aisha radhiyallahu ta'ala anha ya kuwa asema ya kuwa Mtumi sallallahu alayhi wasallam asema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake na jamaa zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiyo mbora wenu kwa watu wangu na jamaa zangu. Hadithi kama hini, ndugu zangu Waislamu, inatuonesha ya kuwa Uislamu umekuja na mambo mazuri, na katika jumla ya mambo mazuri yaliyoletwa na Uislamu ni kuwa hili tendo la kuwafanyia wema na uzuri watoto wako, wake zako, wazazi wako ama jamaa zako kwa jumla ni katika amali bora zinazokukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa huyu anayenifanya jambo kama hili hujulikana kama mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Alimamu Shaukani rahmatullahi ta'ala alaihi alipokuwa anaisherehesha hii ni hadithi akasema, mtu ambaye kwamba yuko ranki ya juu na anayestahiki zaidi kupewa sifa ya kuwa ni mtu bora ni yule ambaye kwamba ataketi na jamaa zake kwa uzuri, awasaidie, awe yeye ni sababu ya jamaa zake kunufaika, na vile vile ni sababu ya pengine jamaa zake kutodhurika kwa njia yoyote. Huyu ndio anayejulikana kama mtu mwema na mtu bora aliyoko daraja ya juu sana, na kinyume chake anajulikana kama mtu mwovu. Asema, na la kushangaza ni upate mtu anakutana na watu wake na jamaa zake, hakuna mtu mbaya na anayejifanya shujaa na mwenye kheri kidogo sana kama yeye, kisha anapokutana na ajanibu, watu wengine wa nje, hakuna mwema na mzuri na mkarimu kama yeye.